Walimu wametakiwa kutumia mbinu endelevu zitakazoweka kuwahamasisha wanafunzi ili kuongeza ufaulu visiwani Zanzibar. Mohamed Mfaki anakuja na undani wa taarifa hiyo.
Ni katika tafrija fupi iliyohudhuriwa na viongozi wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar katika skuli ya sekondari ya Mpendae. Afisa elimu wilaya ya Mjini Hashim Abdallah Mohamed amewataka walimu kufuata kanuni na taratibu za ufundishaji ili kutoa elimu bora zaidi.
La kwanza, nawapongeza walimu wote ambao waliofaulisha wanafunzi wa kidato cha sita ambao matarajio wanafunzi hawa kwenda chuo kikuu katika nchi mbalimbali na sehemu mbalimbali. Lakini pia nasaha zangu kwa walimu, moja ni kuweza kuangalia mambo gani ambayo wanafunzi yatafaa katika ufaulu kwa hawa waliobakia. Kuna mambo matano ambayo wanatakiwa wayafuatilie. La kwanza iwe mahudhurio, kwa sababu mahudhurio ni jambo zuri la kuweza kuongeza ufaulu wa wanafunzi. Jambo jingine katika mitihani, walimu wajitahidi kuwafundisha jinsi ya kujibu maswali.
Mwalimu mkuu wa skuli ya sekondari Mpendae cha Usiku Muhimpandu amesema lengo la tafrija hiyo ni kuhamasisha na kuwatia moyo na kuwapa motisha walimu kwa lengo la kuongeza juhudi za ufundishaji skulini hapo.
Lengo la kukutanika katika tafrija hii ni kuwapongeza walimu pamoja na kupongeza uongozi kwa mashirikiano mpaka tukaweza kuleta matokeo au ufaulu mzuri kwa wanafunzi wa kidato cha sita mwaka 2022. Wanafunzi hawa wa mwaka huu walikuwa ni 99 ambao walipata fursa ya kufanya mitihani yao, na kwa bahati nzuri alhamdulillah tuliweza kuleta ufaulu wa hali ya juu wa 100%. Nikisema kwa 100% kwa sababu tulikuwa tuna division 1 17, division 2 52, division 3 30. Hatukuwa na division 4 wala hatukuwa na division 0, ambayo hiyo ndio kauli mbiu ya wilaya mjini, 0 kwa kidato cha sita bila kuwepo katika wilaya hii inawezekana.
Naye mwalimu wa somo la mathematics aliyefanikiwa kuleta kiwango cha ufaulu cha A na B, Mr. Nasor Bakari amesema wanafunzi aliwajenga kukabiliana na mitihani ya somo hilo, huku akiitoa woga jamii ya Wazanzibari juu ya somo hilo.
Kwa kweli nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuniwezesha kufanikisha matokeo kama ambayo nimeyapata. Nashukuru. Ni kawaida kupata matokeo kama haya ya grade A, lakini mara nyingi nakuwa napata moja mbili, lakini namshukuru Allah mara hii kufikia kupata 1 A 7 na B kadhaa. Na hii ni kutokana na labda niseme kuwashajihisha wanafunzi wangu, kwa sababu kama unavyojua somo la Advanced Mathematics ni somo gumu sana na kila mmoja analiogopa, lakini kwa mara tu wanapofika wanafunzi, mara cha kwanza mimi ni kuwashajihisha na kuonesha kwamba ni somo ambalo linawezekana, ni rahisi. Napenda au nasema nashauri na walimu wenzangu pia kuona na wao wanafanya hivi, tuwaite wanafunzi mmoja mmoja, tuwadadisi, kwa sababu wanafunzi wanakuwa na mambo mengi magumu. Tuwadadisi kisha tuwasaidie, tukiwa tunatamaa kwamba na sisi mbele Mwenyezi Mungu atatusaidia. Lakini hapa duniani pia ndo kama hivyo, unapata vizawadi hivi na hivi kama ambavyo nimepata, na natarajia Allah atanikinga na atanihifadhi na atanipa nguvu, matokeo yatakuwa mazuri zaidi kuliko hivi na tutafanya vizuri zaidi.
Leo ni tarehe 28 ya mwezi wa 7 2022 ambapo uongozi wa skuli ya Mpendae wakishirikiana na walimu wao wamepongezana na kuhamasishana juu ya utoaji wa elimu bora visiwani Zanzibar, ambapo skuli ya Mpendae imepasisha Division 1 17, Division 2 52, hata pia Division 3 wakitoa 30, huku wakikwepa Division 0 na Division 4. Mimi ni Mohamed Mfaki, ZCTV Habari.